Tatizo lililopo kwa sasa ni uhaba wa majengo ya upasuaji na hata baadhi ya vituo vya afya havina huduma ya upasuaji, hali inayosababisha wagonjwa hasa wakina mama kupatwa na matatizo au wakati mwingine kupoteza maisha kwa kukosa huduma hiyo kwa muda mwafaka.
Tunaona going forward tutafanya kazi sana na
Katika hospitali ya wilaya Chato kwa siku watu watano wanafanyiwa huduma ya upasuaji, na hospitali hii inahudumia watu kutoka wilaya ya Geita pembezoni, Muleba, Biharamulo na Kibondo.
Hasa kina mama ambao wanahitaji huduma za upasuaji, kwa sababu kwa mwezi tunaweza kupasua zaidi ya kina mama 70, ambayo ni kiasi kikubwa. Hatujajumlisha sasa maradhi mengine ya kina baba, ya watoto. Kwa hiyo kwa mwezi unaweza kujikuta mna zaidi ya operation 100 na kitu. Kwa hiyo kwamba kile chumba chetu tulichokuwa nacho sasa hivi kilikuwa hakiwezi kukidhi. Kwa hiyo unajikuta kwamba mgonjwa mwingine unampa muda mrefu zaidi wa kusubiria, ambapo angeweza kupata huduma hata zaidi ya wagonjwa hata 20 kwa siku moja.
Ujenzi ulianza tarehe 1 Novemba na jengo hili linajengwa chini ya Suma JKT linatarajiwa kukamilika mwezi wa pili mwaka 2017.
Kweli jengo hapa lilivyo liko full kwa kila kitu. Nategemea kwamba litafanya operation kwa watu watatu kwa wakati mmoja. In case ya dharura kuna access ya vyumba vingine au ukubwa wa chumba cha operation kinaweza ku accommodate watu wawili. Kwa maana kwamba chumba kimoja. Kwa hiyo inakuwa ni capacity ya watu watatu kwa chumba kimoja.
Mgodi wa GGM umetembelea mradi huu na kuona thamani ya fedha waliotoa imetumika ipasavyo.
Na mnaona hatua ambayo imeshafikiwa inaenda vizuri, wanakaribia kuweka ring beam sasa. Hiki kinachofariji ni kwamba ni jengo ambalo unaona kabisa kwamba kuna value for money. Ukiangalia linavutia, limejengwa kitaalamu, tofali za uhakika. Kwa ni moja ya maeneo ambayo na sisi tunashawishika na kufarijika kwamba fedha tulizowekeza kwenye jamii zimetumika vizuri.
Baadhi ya wagonjwa wanashukuru kwa mradi huu utakaosaidia wakazi wengi ambao wamekuwa wakitumia gharama kubwa kufuata huduma za upasuaji.
Sasa utuambie afu ndo ufafanue sasa.
Faida itakuwepo. Kwa mfano, unakuta huko watu wamejaa foleni, utaletwa huku utafanyiwa upasuaji vizuri na utaendelea na matibabu kama kawaida.
Hivi karibuni, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa miezi 6 kwa kila kituo cha afya kuwa na huduma za upasuaji. Kinyume na hapo, watendaji watawajibishwa.